Ya kiroho. Adam alipokuwa kwenye bustani ya Edeni alikuwa anakula anachokitaka, anachoamua yeye. Kama anataka maepo anakula maepo. Kama siku anataka ale swala, anaamuru tu swala njoo hapa, anakamatwa anakula swala. Siku hiyo anataka ale kuku, anaamuru tu kuku. Wameanza kukimbia leo hii kwako wewe mwenyewe uliowafuga kwa sababu ya dhambi ya Adamu na ya kwako. Kuku umemfuga mwenyewe, wakati unataka umle anasema staki, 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 staki. Si ni wa kwako. Ng'ombe umemfuga wewe, anakupiga mateke. Hauna upako wa kumsababisha ng'ombe atulie umchinje kawaida. Lakini kabla ya Adam hajaasi alikuwa anaamrisha tu ng'ombe analala hivi, anachinjwa, piga msosi. Baada tu ya kuasi, baraka ambayo Bwana alikuwa amembarikia ikaondoka. Alichokuwa anakitafuta shetani ni kumtoa Adam kwenye nafasi ya kiroho ambayo Mungu alimwambia akae, kwa sababu alijua ili Adam aweze kuharibikiwa ni lazima nihakikishe namtoa kwenye nafasi ya kiroho ambayo Mungu alimpangia awe, nimtoe kwenye agizo la Mungu. Kwa hiyo shetani akapambana, akajaribu kumtoa na ikawezekana, akapitia kwa mwanamke, mwanamke akakubali, na mwanamke naye akamshawishi mwanaume, wakatoka katika uwepo wa Bwana kwenye mpangilio wa neema ya Mungu ikaondoka kwao. Kwa nini? Wameondoka kwenye nafasi ya kiroho ambayo Mungu aliwaambia wakae. Ndio maana Yesu Mungu anamuita Adam, anamuita Adam. Adam anasema nimesikia sauti yako, nimejificha. Mara kwanza alikuwa baba yake akija wakati wa kupungwa kwa jua, baba yake akija naye anafurahi, anafurahi. Asema Adam, asema na unaendeleaje? Asema naendelea vizuri tu baba. Asema safi, nilikuwa nakuja kusalimia mwanangu Adam. Eva yupo? Asema yupo. Wanagonga kabisa na Mungu. Lakini baada tu shetani kufanikiwa kumtoa kwenye nafasi ya kiroho, Adam akaondoka kwenye bustani ya Edeni, mahali ambapo Bwana alimweka kwenye neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anaposema ya kwamba anataka aturejeshe, atufungulie malango ya mema, anasema ili arejeshe na kufungua malango ya mema ambayo tunayataka. Tusiishie tu kusema malango ya mema funguka. Ameniambia ni lazima turudi kwenye nafasi ya kiroho iliyoondolewa, ambayo adui alipambana na sisi akatuondoa. Imetufanya sasa tusizione baraka. Baraka zilizopotea kwa Adamu zimekuja kurejeshwa mara ya pili kupitia Kristo Yesu. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ina maana kama tumekaa ndani ya Kristo alafu tunamisi zile baraka, kuna tatizo. Na hii ni shida moja inawakumba sana wana wa Mungu. Kuna watu adui amevisha mawazo yao kofia mbaya, hawaoni mbele wanakwenda, wanafikiri kila kitu ni sawa tu. Wengine tayari wameshaharibiwa na adui, lakini wanajifariji, wanasema haya ni mapito tu, kesho Bwana atanikumbuka na mimi. Wanashindwa kutofautisha kati ya mapito na kuachwa na Bwana. Unapoachwa na Bwana, kila kitu ambacho unakifanya kinakuwa hakiendi.
Uharibifu unakuwa mwingi sana, hasara hizi zinakuwa ni nyingi sana. Unakuwa na bidii ya kufanya baadhi ya vitu, lakini haviendi, haviendi kabisa. Sasa wana wa Mungu wengi wanafikiri ya kwamba ni mapito, ni mapito, nakwambia tu ni mapito, ninapita tu, lakini kesho Bwana atanisaidia. Kesho inaisha, mwaka unakuja mwingine, unaingia mwaka mwingine, anasema hey, tumeingia mwaka wa kupenya, yeye hapenyi. Tumeingia mwaka wa kumiliki, hajamiliki. Na akikaribia tu kumaliza mwaka anasema Bwana tu atanisaidia tu, atanisaidia. Siku zinaenda mpaka wale wanaomtazama hawaoni maana ya wao ya yeye kuwa mwana wa Mungu. Hawaoni maana ya kuwa mwana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ziko baraka ambazo Mungu ametubariki ndani yake Kristo tuliyemwamini. Na Bwana anataka turejeshe miaka yetu iliyoliwa na parare, madumadu, tunutu na nzige. Tena nataka rejeshe. Lakini Bwana anasema, Benjamin, ninakutuma kawaambie watu wangu, sitarejesha mpaka watu wangu warudi kwenye nafasi zao za kiroho. Mwambie jirani yako mpendwa, rudi kwenye nafasi yako ya kiroho. Acha kujibaguza. Hali ni mbaya. Rudi kwenye nafasi yako ya kiroho.